Ikiwa ni siku nyingine tena, hii hapa tunakutana Ijumaa katika eneo letu la Kwa Faida Yako, na kama kawaida Kwa Faida Yako leo nina jambo leo kubwa kwa ajili yako, na Kwa Faida Yako leo tunaangazia swala zima la glasi moja ya maziwa hupunguza hatari ya kupata saratani ya utumbo. Huu ni utafiti ambao umeweza kufanywa, na utafiti huu ulifanyika nchini Uingereza. Umepata ushahidi kwamba watu wanaokula calcium zaidi katika milo yao inaweza kuwasaidia kupunguza hatari ya kupata saratani ya utumbo. Sasa watafiti walichambua milo ya wanawake zaidi ya nusu milioni kwa zaidi ya miaka 16 na kugundua kuwa maziwa ya wanyama au vyakula vya jamii ya soya, karanga, mbegu, lozi, kunde, mchele, shayiri, nazi, korosho, katani na kadamia vina calcium ambayo ni kinga. Lakini pia walipata ushahidi zaidi kwamba unywaji wa pombe kupita kiasi na nyama iliyochakatwa kiwandani vina athari na kuongeza hatari ya kupata saratani. Sasa madaktari wanasema lishe bora, kuwa na uzito wa kiasi na kuacha kuvuta sigara ni njia bora ya kupunguza hatari ya kupata saratani ya utumbo. Sasa utafiti unasemaje? Utafiti huu kutoka Chuo Kikuu cha Oxford na kituo cha utafiti wa saratani Uingereza unasema calcium kutoka katika maziwa ya wanyama au vyakula vya jamii ya kunde, mbegu, karanga na kadhalika hupambana na saratani. Miligramu 300 ya calcium kwa siku katika mlo ama glasi kubwa ya maziwa hupunguza hatari ya kupata saratani kwa asilimia 17. Kula nyama isiyosindikwa kupita kiasi na nyama nyekundu na pombe kunaweza kuongeza hatari yako ya kupata saratani ya utumbo. Kunywa glasi moja ya pombe kwa siku huongeza hatari ya kupata saratani kwa asilimia 15. Kula gramu 28 ya nyama iliyosindikwa au nyama nyekundu kwa siku huongeza hatari pia ya kupata saratani kwa asilimia 8. Sasa inawezekana kuwa najiuliza calcium hufanya kazi gani? Calcium ni madini muhimu kuimarisha mifupa na kuweka meno yako katika afya njema, lakini ushahidi unaonyesha hutoa kinga dhidi ya baadhi ya saratani. Kuna calcium nyingi katika maziwa, mtindi na jibini. Vyakula vyenye tui la maziwa pia ni mojawapo ya vyanzo vikuu vya calcium. Inapatikana pia katika vyakula vingine kama vile soya na vinywaji vya mchele, mkate mweupe, njugu, mbegu na matunda kama vile tini zilizokaushwa, mboga aina ya kale na samaki wa kwenye makopo. Na pia ipo kwenye maziwa yanayoondoshwa sukari. Sasa utafiti huu unasema calcium inaweza kukulinda dhidi ya saratani ya utumbo kwa sababu ina uwezo wa kuingiliana na asidi ya bile na molecule ya free fatty acid kwenye utumbo mpana na kupunguza athari zao katika kusababisha kansa. Sasa bwana, unafahamu dalili ya saratani ya utumbo? Kuna takriban ya visa 44,000 vya saratani ya utumbo kila mwaka nchini Uingereza na kuifanya kuwa saratani ya 4 kwa wingi wa watu. Ingawa kesi nyingi ni za wazee, lakini viwango vya saratani vinaongezeka kwa watu wa chini ya miaka 50. Wataalam wanasema lishe duni na kunenepa kupita kiasi vinaweza kuwa miongoni mwa mambo yanayohusika. Sasa dalili za saratani ya utumbo ni pamoja na mabadiliko ya kwenda haja kama vile kuharisha, kwenda chooni mara nyingi zaidi au kutopata choo vizuri, kutokwa na damu kwenye shimo la haja kubwa au kukuta damu kwenye kinyesi chako, kupoteza uzito bila ya sababu inayoeleweka, uchovu usio na sababu au kushindwa kupumua vizuri. Kuzungumza na daktari wako ikiwa utagundua hali yoyote katika hizo ni jambo la msingi. Sasa Dr. Lisa Wild kutoka shirika la Bowel Cancer Uingereza anasema mtu mmoja hugunduliwa na saratani ya utumbo kila dakika 12 na nusu ya saratani zote za utumbo zinaweza kuzuiwa kwa kuwa na mtindo bora katika maisha. Leo Ijumaa, kwa faida yako ichukue hiyo hapo. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.